Kufanya jambo letu. Sasa tusikilizane, tuna utaratibu wa kukaa. Leo unakwambia Mbezi sokoni, mambo ya ubaya ubwela hayo. Ai, twende twende, mambo ya ubaya ubwela. Ai, jiandae kununua jezi, zipo shilingi 10,000 leo. Unavaa jezi yako original kwa shilingi 10,000. Tunakwambia kama una jezi ya mnyama, ikifika gari ya matangazo, sogea kwenye gari ya matangazo, nunua jezi yako ya shilingi 10,000. Pia nikwambie kitu, ilete hiyo gari, lete hiyo gari, lete gari ya Mwakola, gari ya Mwakola ilete hapo, lete gari ya Mwakola hiyo. Njoo huku mbele dereva, unifuate, njoo, njoo, usiingize gari hapo Mwakola, lete huku, lete hapo, lete gari hapo. Tumekwambia tumeuvamia mji, tumeuvamia. Lete gari hapa mbele Mwakola, njoo, lete gari hiyo, njoo mbele dereva Mwakola. Lete gari, njoo bana. Yesu yangu Juma Ruda, Yesu yangu Juma Ruda. Dereva, bana gari juu kidogo. Acha hapo, acha hapo, acha hapo, hapo imefika. Jamani, sogea kwenye gari iliyoko mbele ya hema jeupe, utapata moto ya baridi kwa shilingi 500. Ukitaka katoni nzima ni shilingi 4,900. Unapata moto ya baridi, mweneji, pepo na kila kitu. Pia ukitaka jezi ni shilingi 10,000. Ngoja, gari ya matangazo inakuja. Gari ile matangazo inakuja na jezi. Tukae kwa kutulia. Asante. Hiyo ndio hamasa, hapa ndio Mbezi sokoni. Kama inakuuma chomoa. Jamani, tiketi zipo, tiketi zipo. Kama unataka tiketi za kwenda uwanjani, tiketi zipo, jezi zipo. Ngoja, gari ya matangazo inakuja, inaleta tiketi, inaleta jezi. Gari ya matangazo inaleta tiketi, inaleta jezi. Aingize gari Kalivas. Ingekuja Kalivas kwenye gari. Au vile vile mwache ile. Bonge, katibu nakwenda. Katibu.